Luis Miquissone ni kiungo mshambuliaji wa Simba ambaye amesema kuwa hesabu kubwa kwa sasa ni kuona wanaendelea kupata ushindi kwenye mechi ambazo zinafuatiwa, ikiwa ni pamoja na mchezo wa fainali dhidi ya Namungo Football Club. Mchezo huo wa fainali pia wa kombe la shirikisho utarajiwa kuchezwa Agosti 2 uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Namungo iliyo chini ya kocha mkuu Hitimana Thierry ilitinga hatua hiyo mara baada pia kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Sahare All Stars uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Miquissone alifunga moja ya bao wakati Simba ikibuka na ushindi wa bao 4-1 ambalo pia ulikuwa ni wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho uwanja wa Taifa. Nimefurahi kufunga mbele ya Young Africans na kuona timu yangu inasonga mbele mpaka hatua ya fainali. Kwetu sisi tuendelea kupambana ili kufikia malengo yetu. Tangu awali tulikuwa tunahitaji kupata ushindi mbele ya Young Africans, kuwa imetokea basi tunasonga mbele kwa juhudi za kusaka ushindi zaidi. Hiyo ni kauli ya Luis Miquissone. Miquissone amekuwa akifananishwa mara kadhaa pia na Bernard Morrison kwa maana kwamba wakushindanishwa, lakini nadhani mpaka sasa kuna baadhi ya majibu ambayo baadhi ya watu wanayo. Kulikuwa na ubishani mkubwa sana mwanzoni mwa mwaka huu, nani ni mkali zaidi ya kati ya Bernard Morrison wa Young Africans na Luis Miquissone wa Simba. Kila mmoja alivutiwa ama alivutia kwake. Ukweli ni kwamba wote ni mafundi wa mpira, lakini tena sana. Lakini kwa siku za hivi karibuni Miquissone ametupa kitu cha ziada zaidi. Uwezo wake wa kukokota mpira, kufunga ama kufungua safu ya ulinzi ya wapinzani ni kubwa sana kuliko Morrison. Luis licha ya kupangwa kama winga, muda mwingi utamkuta ndani ya 18 ya mpinzani. Licha ya ufupi wake amekuwa na imara kwenye mipira ya vichwa. Ukiachana na Clatous Chama, Miquissone ndiye mchezaji wa Simba ambaye ni hatari zaidi katika kuanzisha mashambulizi. Mikimbio yake na utulivu wake pia akiwa na mpira ni hatari zaidi. Kila anachofanya huwa kinakwenda anavyotaka yeye. Pamoja na yote, Miquissone ni mchezaji ambaye ama mwenye nidhamu kubwa akiwa ndani na nje ya uwanja. Nidhamu yake ni ile ile, pengine hilo tunalomfanya pia awe bora zaidi ya Morrison. Utovu wa nidhamu wa Morrison pengine unatunyima kuona ubora wake zaidi, ila kwa mtazamo wangu kwa sasa Miquissone ni hatari kuliko Morrison. Hilo linaweza kuweka hadharani with no doubt kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, uwezekano wa kile ambacho nimeshakwisha kukiona, kwa sababu tunazungumza vitu vyenye uwezekano na vitu ambavyo tayari tumefanikiwa kuweza kuvishuhudia na kuviona moja kwa moja, na hichi ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaweka bayana pia with no doubt, ukazungumza wazi kabisa kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kimeshakwisha kufanyika na kuweza kuwa sehemu ya kitamkwacho ama kiwekwacho bayana baina ya taarifa mahususi kabisa na kile ambacho kimekuwa mnasaba wa taarifa hizi na malengo makubwa pia ya kuzungumza kuhusiana na hali halisi ya kile kinachochukua nafasi. Lakini kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa na mtazamo mkubwa kwa maana kwamba hali ya kile kilichofanyika, kwa maana kwamba alichokifanya Miquissone, alichokifanya Bernard Morrison, unaweza pia ukakichambua na ukaona mwisho wa siku kipi kinaweza kuwa na tafasiri ya moja kwa moja kati ya vile ambavyo vilikuwa na umoja wake, kwa maana kwamba kama Simba alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo hali ilikuwa, jinsi ambavyo mambo yalikuwa, unaweza ukadhihirisha with no doubt kwamba mchezo ulikuwa wa kiwango kikubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukichagizwa kwa karibu na wachezaji kama Miquissone ambao walikuwa kwenye kiwango chao bora kabisa ambacho kila mtu anaweza akakizungumza. Nani alitarajia pia kama haya ingeweza kutokea, unaweza ukasema hivyo, lakini mchezo ungekuwa wa aina ile. Na kabla ya mchezo ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50, na kweli Simba ina kikosi bora, lakini kwa mchezo miwili mfululizo walishindwa pia kutumia ubora wao kufunga Simba, kufunga Young Africans. Hapo ndipo ugumu wa mchezo ulipoanzia, lakini ushindi wa mechi ya mwisho ulifanya Young Africans kujiamini zaidi. Pia waliingia kwenye mchezo kwa kasi na wakiamini kama mchezo ungekuwa rahisi, licha kwamba haukuwa hivyo, na waliamini kama wangeshinda. Haukuwa na nidhamu kubwa kama kwenye mchezo uliopita. Kocha wa Young Africans Luke Mela amefanya mechi kuwa ngumu sana kwake kwa kuwapanga Haruna Niyonzima na Papy Kabamba Tshishimbi ambao hawakuwa fit pia, kitu ambacho ilikuwa ni kamari mbaya kwake. Lakini Chama huyu ni jamani hatari sana, aligeuza walinzi wa Young Africans alivyokuwa anataka yeye, alivyojisikia. Tazama pia pasi ambazo goli la kwanza alitulia sana na kuipeleka kwa Fraga ambaye hakuwa kwenye hesabu za walinzi wa Young Africans. Goli alilolifunga lilikuwa goli la moja kwa moja na alirahisisha kazi ya Simba kwenye uwanja kwa Siku nzima. Lakini Luis Miquissone huyu ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi. Kila kitu alichokifanya kinakwenda anavyotaka. Kasi yake, utulivu wake unaifanya Simba kuwa hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilidhihirisha ubora wake na kile ambacho alifanikiwa kuweza kukifanya kutokana na jinsi na namna ambavyo yeye binafsi alitamani kuweza kufanya katika mchezo ule. La kila alichoamua kiende kilienda. Mipira kadhaa pia ambayo alikwenda nayo sehemu ambazo ulikuwa unasema hapa hawezi kutoka, ndio sehemu iliyokuwa rahisi kwake kuweza kuchomoka. Kwa hiyo nadhani kuna wakati mzuri pia kuendelea kumtazama mchezaji Luis Miquissone ili kuweza kuendelea kutoa tafasiri halisi ya kile kinacho chukua nafasi kwenye mchezo unaofuata wa nusu finali, wa finali, kwa maana kwamba mara baada ya nusu finali, na hivyo ni kitu mojawapo pia cha kukiangalia na kuweza kuona mnasaba na kile ambacho unaweza kukubaliana nacho na kumtazama kwa mara nyingine tena Luis Miquissone ambaye alikuwa na performance ya kiwango cha juu sana na ndo man of the match. Unaweza ukalidhihirisha hilo wazi, huyu ndo alikuwa man of the match wa mchezo wa nusu finali ya Simba dhidi ya Young Africans. Na kuelekea kwenye finali, sijajua kwako unauona mchezo wa aina gani, licha ya kwamba unajua Namungo mpaka wanafanikiwa nao pia kutinga finali, wamepitia mengi, wamepambana sana, na hivyo watakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kuhakikisha wanapambana na hawa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia waliweza kuwafunga watani wao jadi. Je, hii nguvu walionyesha kwenye mchezo wa tani wa jadi itaweza kushuhudia kwenye finali? Utakuwa ni mchezo aina gani? Utakuwa ni mchezo wa kuvutia kama ilivyo michezo mingine iliyopita, ikiwemo nusu finali ambao kwa kiasi kikubwa si kwamba ulikuwa mchezo wa kitoto, ulikuwa ni mchezo mkubwa ambao binafsi ulishuhudiwa na mashabiki wengi, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa aina yake kwa upande pia hata wa wachezaji, namna walivyojipanga, arrangement ya team, collection na hata kwa ile kujikusanya kwa haraka na kuja kwenye upamoja kucheza. Yote hayo ni mambo yaliyosababisha mchezo huo pia kuwa kwa mzuri. Pia congratulations kwa kocha Luc Eymael na kocha Sven Vandenbroeck, walijitahidi kwa mbinu zote, lakini mwisho wa siku alimshinda mbinu mwenzake alikuwa ni Sven Vandenbroeck aliyekataa uteja kufungwa kwa mara ya pili mara baada ya yule mchezo ambao waliucheza wa mwisho wa Machi 8 ambao ulizungumzwa sana kila kona ya mtaa, na yote kwa yote nadhani hilo ndilo liloendelea kubakia kila mahala kwa sasa hivi ni Simba kushinda goli 4-1. Una yapi ya kuniambia hapa? Unamuonaje mchezaji Luis Miquissone ambaye Simba kwanza walimsajili kupitia dirisha dogo la usajili, wakimuunganisha yeye na alikuwa ni Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye alimpitisha kwenye dirisha dogo la usajili. Baada hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao ameshakwisha kuonesha mafanikio ama msukumo mkubwa sana. Kwako unatazamaje fainali inayofuata dhidi ya Namungo, lakini pia unamtazamaje Luis Miquissone, na sasa hivi bado una nguvu za kuweza kumfananisha na Bernard Morrison? Kama hilo liko hivyo basi unaweza ukaniambia hapa moja kwa moja, lakini kama yeye ni hatari zaidi kwa lipi, unaweza ukaniambia kwenye maoni yako hapa. Mara baada ya hapo mimi nikayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine zinazoweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati.
Wapinzani wako Simba umewaona ukiwa hapa dimba la Taifa. Fainali unaiona ni fainali ya aina gani? Mbona unacheka?
Naona ni fainali nzuri, itakuwa fainali nzuri. Kwetu itakuwa ni kibarua kikubwa. Kweli kweli itakuwa ni kibarua kikubwa kwa ajili kwa mpira Simba anacheza kwa sasa, inabidi kukubali kama iko ni mpira wa wango wa hali ya juu. Ila napojua kama fainali ni fainali, hai fainali haichezeki, fainali inabebwa. Unaweza ukacheza mwenzako anashinda. Na ndege kwa ajili ya kwa hiyo mambo kwa hiyo tunashukuru, lakini nafikiri fainali itakuwa nzuri, na bila kusahau kama kila mpira haina kopi, hakuna kopi ya mpira. Bila unavyocheza hapa haimaanishi kama bila ulivyocheza na Yanga ndio itakuwa nasi. Kitu najua kwa nakubali Simba timu kubwa na wanapatia hongera sana kwa kile ambayo wanafanya kikubwa.
Vipi wewe ungefurahi sana zaidi kukutana na Dar es Salaam Young Africans? Maana naona kama umekuwa na shock hivi kama wameshakutoa mchezoni Simba.
Hapana. Hapana, kama nilikuwa nilizungumza toka awali, timu yoyote angekuwa tungekuwa tuko tayari kwa ajili ile ni finali. Unajua finali sio point, sio nini, finali ni kucheza. Hapo finali inakuwa ni 50-50. Kumi mshindaji kama mtu alichukua ligi, maana yake mshindi yule mtakutana naye, akikutana naye una wewe ndo unakwenda. Kwa hiyo nilipendelea Simba kama kisa na kushinda. Lakini sitachoka kumpongeza tena Simba kwamba anastahili kwa mpira mkubwa ambaye alionyesha hizi mechi zote. Nafikiri kumpongeza mbingwa mtetezi mzuri sana.